Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mimi nanyi kuturudisha salama katika na kutuingiza katika bunge hili. Hakika Mungu ametufanyia mambo makubwa sana. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kunipa dhamana tena kwa mara nyingine ya kuendelea kuhudumu katika ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na pili, niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Kisarawe na familia yangu kwa ujumla kwa mapenzi makubwa ya kunirudisha hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza niwahakikishie waheshimiwa wabunge mchango wangu ambao nimepewa katika wizara hii ya wananchi, nitaendelea kushirikiana nanyi kutaka kutekeleza yale mambo yote mahususi yanayohusu katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, Novemba 2015 tarehe 20, Dr. John Pombe Magufuli alitoa speech yake hapa bungeni. Katika speech aliyotoa, ukienda katika eneo la pili, mara baada ya kusema rushwa, alizungumza ofisi moja inaitwa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Katika speech yake alisema hafurahishi na haridhishi na mwenendo wa ofisi hii katika swala zima la usimamizi wa miradi isiyotekelezwa ndani ya muda, ukusanyaji wa mapato na mambo mengine ambayo kwa kiwango kikubwa yalikuwa yanamnyong'onyesha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli na niwashukuru wabunge wote katika kutekeleza budget speech ile, speech ya bunge ile ya kuzindua bunge la 11. Kipindi kile nikiwa nimepewa dhamana kuhakikisha kwamba TAMISEMI inahusika na ujenzi wa zahanati, hospitali za wilaya na hali kadhalika vituo vya afya. Kutekeleza hotuba ile, tulitoka katika vituo 115 vyenye uwezo wa kufanya huduma upasuaji mpaka tumefika vituo 487. Ni rekodi ya kwanza tumeiweka. Lakini tumetoka hospitali za wilaya 77. Leo hii tunakamilisha hospitali 102 mpya ndani ya miaka mitano. Lakini tumejenga zahanati zetu 1198. Katika upande wa afya tunasema eneo tuliopewa mamlaka ya serikali za mitaa tumejitahidi kutimiza wajibu wetu. Katika hotuba ya pili hii sasa ya ufunguzi wa bunge la 12, Mheshimiwa Rais alikadhania tena katika swala zima la huduma ya afya, afya iweze kuimarika na hususan afya zetu za msingi. Katika eneo hili tumejipanga ndugu zangu, kama tumeweka rekodi miaka mitano iliyopita, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli tumeazimia kwenda kuvunja rekodi ya kwetu sisi wenyewe. Na waheshimiwa wabunge, naomba niwahakikishie tutapambana kila liwezekanalo kuhakikisha wananchi wetu katika changamoto ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya tunaenda kumaliza katika eneo hilo. Na leo hii nimewaita wakurugenzi wote wa halmashauri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa Tanzania Bara na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Katika mwaka wa fedha unaokuja, na niwaombe sana wabunge, nyinyi mkiwa wajumbe wa baraza la madiwani na kamati za fedha, tunaenda kuweka rekodi ya kwanza ya ujenzi wa vituo vya afya visivyopungua 185, ambao vituo hivi ni matumizi ya own source kabla hatujapata top up kutoka serikali kuu. Hii inakuwa ni rekodi ya kwanza tunaenda kuifanya. Kwa hiyo wabunge, naomba niwaambie tumeshaazimia kikao cha leo na wakurugenzi wote. Kuna halmashauri zitaojenga kituo cha afya kimoja zenye bajeti ya kuanzia bilioni 1 mpaka bilioni 5. Kuna halmashauri zitaojenga vituo viwili kwa own source yenye bajeti kuanzia bilioni 5 mpaka 12. Lakini kuna halmashauri zitaojenga zaidi ya vituo vitatu vyenye bajeti kuanzia bilioni 12 na kuendelea. Tutapata zaidi ya vituo 185 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, ambayo hii ni fedha za mapato ya ndani kabla tuingiza katika fedha za serikali kuu. Hoja nyingine imekuja swala zima la TARURA hapa, tumelisikia sana. Nafahamu tumefanya kazi kubwa miaka mitano, japo resources zilikuwa chache, lakini serikali tunaendelea kuifanyia kazi hili, na nishukuru sana bodi ya mfuko wa barabara. Hivi sasa wanapitia ile formula kuangalia jinsi gani formula ikae vizuri kwa lengo la kuisaidia TARURA ifanye kazi vizuri. Ndugu zangu wabunge, naomba tuwe na subira. Timu inafanya kazi, tutapata majawabu kabla mpango wa bajeti hujafika. Tutakuwa katika sura nzuri ya kuhakikisha jinsi gani TARURA inafanya kazi yake vizuri. Lakini hiyo ikienda sambamba na kufanya resource mobilization, kutafuta vyanzo vingine vya kuisaidia TARURA ifanye kazi vizuri. Hili ondoeni shaka. Katika upande wa elimu ambayo tumepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba elimu ya msingi tunaisimamia, tunaanza shule za awali mpaka kidato cha sita. Miaka mitano hii tulifanya kazi kubwa. Ukiangalia shule kongwe kati ya shule 89 tumekamilisha shule 86 mpaka hivi sasa. Nyinyi wabunge na mashahidi, maeneo mlikotoka shule za mwanzo zilikuwa zimechakaa sana, zimechoka. Leo hii kazi tazama, tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 89 katika shule kongwe peke yake. Lakini tunaenda kufanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu. Katika mpango wetu wa ujenzi shule 1000 shule za kata, ambao tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 1.2 ndani ya miaka mitano. Tunaenda kujenga zile shule 26 za wasichana. Lakini tutahakikisha kata zote 778 18 ambazo hazina sekondari za kata, wabunge naomba niambie, tunajenga sekondari kata zote ndani ya Tanzania. Tunaenda kusimamia programu ya elimu bila malipo ambayo kila mwezi sasa inatumika hivi sasa shilingi bilioni 24. Lakini tunaenda katika mradi mwingine unaitwa TACTIC katika swala zima la kuboresha miji yetu. Tumefanya vizuri ndani ya miaka mitano. Halmashauri zenu zote zenye manispaa na halmashauri za miji, leo hii mkienda mnashangaa. Tumejenga barabara nzuri, kuweka mataa za barabarani, kujenga na madampo sehemu nyingine. Miaka mitano inayokuja ni miaka ya funga kazi, ndugu zangu wabunge. Tunaenda kushughulika na mradi wa TACTICS katika miji 45. Tunataka Watanzania walioondoka Tanzania 2010 wakirudi 2025 wapotee miji yao wasiweze kuifahamu. Hii ndiyo kazi kubwa tunayoenda kuifanya katika eneo hilo. Ndugu zangu wabunge, naomba niwahakikishie hatutanii, na hii miaka mitano ni miaka ya mchaka mchaka, miaka ya kazi. Naomba niwaambie, ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali kwa ujumla itatoa ushirikiano wa kutosha, mambo yaende sawa sawa bila kikwazo cha aina yoyote. Kulikuwa na ishu ya swala zima la mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Tunaenda vizuri. Tumeanza awamu ya kwanza kutengeneza sheria na juzi juzi nimesha saini mabadiliko ya kanuni kuhakikisha kina mama walemavu waweze kupata fursa nzuri zaidi. Mheshimiwa Spika, muda umenishia, nishukuru sana bunge hili. Asante sana kwa kunisikiliza. Na naomba kuunga mkono hoja hii.
Waheshimiwa wabunge, hata mimi nilikuwa nashawishika kupiga makofi hapa nikijua Mbeya mjini itabadilika kabisa.